Mambo vipi?
Poa poa, za kwako?
Salama kwema?
Ah, mimi niko poa.
Hivi umeonaje mtanange dakika 90? Oh, furahi sana.
Ah, ni madudu, nimeshuhudia madudu. Ah, watani zangu kiukweli wako ovyo, wako unga, wamechoka. Yaani wakubali tu kwamba bana, msimu huu wachezaji wao viwango baadhi ya wachezaji viwango vyao vimeshuka. Ukiangalia mpira jinsi ulivyochezwa kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika hii natoka. Mpira hujaisha lakini watu wanatoka sasa hivi. Zimeongezwa dakika 5. Ulivyofungwa goli la pili ndio umeona na watu wanafanyaje? Watu wanatoka. Ukweli tu ni kwamba ni ukweli unauma, lakini ukweli ningewaambia tu watani zangu kwamba viwango vyao vimeshuka. Yaani Yanga iko unga, imechoka.
Wametepeta upande gani leo Young Africans?
Ukiangalia eneo la kiungo kumkosa mtu kama Aucho pale, walizidiwa kwenye kila kitu. Hawana namba 9 forward. Mipira ilikuwa inajaribu kwenda mbele lakini forward wao alikuwa akijaribu kufanya ili na ile anaanguka mwenyewe. Kuna muda yani wamekosea sana kumtoa, wamemtoa Max, wamemwacha yule namba 9 au Dube ambaye amechoka, yani tokea mpira unaanza hamna chochote alichokifanya.
Siku yake leo.
Siku yake lakini ndio hivyo ovyo, ni kumbeba tu lakini hamna chochote kilichotokea.
Prince Dube unajiuliza nini kimemkuta haswa?
Yeye mwenyewe alisema kwamba akitaka kucheza mechi kichwa kinamuuma. Kwa wao wenyewe wanapigana misumari wao kwa wao. Lakini tu itoshe kusema kwamba Yanga iko unga, iko ovyo. Hamna mpira wanaocheza.
Ehe, vipi unadhani kocha ndo kubadilisha kocha kumekwenda kuwaadhibu au upande wako unazungumza vipi?
Yanga ni ile ile iliyokuwa mwanzo. Kubadilisha kocha akusaidii kitu kwa sababu kocha simlaumu, kocha amekuja hata wiki mbili hana, hata wiki hana. Kwa hiyo ni ngumu sana kumlaumu kocha kwa mechi kama hii kwa sababu kocha anahitaji muda kutengeneza timu yake. Ukweli tu ni kwamba hamna wa kumlaumu, wa kulaumiana ni wao wenyewe. Wamecheza ovyo, wamefungwa, basi shughuli imeisha.
Kwa hiyo Sead Ramovic hana
Yule hana lawama. Yaani yule kakuta timu jinsi ilivyo, timu ni mbovu. Umeona? Yaani timu wameikuta iko vile vile. Kwa hiyo yule kocha hana chochote. Yaani muunganiko wao na kila walichokuwa wanajaribu kukifanya ni kile kile alichokuwa anakifanya Gamondi. Kwa hiyo huyu kocha anahitaji muda ili kuweza kuibadilisha Yanga. Kwa hiyo Yanga ameikuta ni ile ile, imefungwa leo mechi ya tatu imefungwa. Kwa hiyo Yanga ni ile ile, haibadiliki. Na wakiendelea hivi hivi hao ubingwa msimu huu hawachukui.
tunamuona Baka anapitwa na Baka anaenda kufungwa. Hii ilikuwa ni uzoefu wa yule mchezaji au namna gani vipi?
Ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga viwango vyao vimefanyaje? Vimeshuka. Hii Baka nimemwangalia hii mechi kama ya 4. Ukiangalia Baka jinsi anavyocheza mpira ni tofauti na alivyokuwa anacheza kipindi cha mwanzo. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga viwango vyao vimeteremka, vimeshuka. Wao wanalaumu hawana namba 9. Hauwezi kulaumu una namba 9, mpira ndio huo. Kipindi unashinda mbona ulikuwa ulaumu kama una namba 9? Umeelewa? Kwa hiyo baadhi tu wachezaji wao viwango vyao vimeshuka, basi wameadhibiwa 2-0.
Kwa hiyo mtaani umefurahi. Mtaani umefurahi.
Mimi nimefurahi sana kiukweli. Yaani sasa hivi nilikuwa nataka niende nyumbani.
Kesho una kibarua.
Nilikuwa nataka niende nyumbani lakini sasa hivi acha niende Kariakoo, nasikia kumefunguliwa. Nikasherehekee na washikaji zangu kwanza. Mimi kesho shughuli yangu nashinda mapema tu. Mimi mapema, mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri. Sawa, unga unga wamepigwa. Mimi kwangu furaha, nimefurahi, nimeenjoy kiukweli.
Okay, shukrani sana.
Hela yangu imeenda bure.